Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abu Dharr radhiyallahu anhu anasema, auswani Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amenihusia mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an ahibba almasakin, kuwapenda masikini, wa adnu minhum, na kuwa karibu na wao. Ndugu zangu katika imani, huu ulikuwa ni uhusia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa rafiki yake, kwa sahaba wake, kwa kipenzi chake Abu Dharr. Alimuhusia awapende masikini, asiwatenge masikini, awe karibu na masikini, ashirikiane nao masikini. Lakini leo kwa bahati mbaya sana, wengi katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku wanawachukia masikini, wanawatenga masikini. Hata ukiangalia katika hali za kawaida utaona watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nafasi nzuri hawashirikiani na masikini, hawawi karibu na wao, hawashirikishi katika mambo yao. Wanapoalikana wanaalikana peke yao, wanapokuwa pamoja wanakuwa peke yao. Haya ni katika makosa na sio katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanawapenda masikini, wakiwa karibu na masikini, wakishirikiana na masikini. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwapenda na masikini na kuwa karibu na wao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.